Naema.
Tigo, express yourself.
Najua mitaani kuna vijana wengi sana ambao wanapenda mpira wa miguu na ndio maana kuna kitu ambacho kinafahamika kama ndondo. Ndondo ni ile mpira ule wa kitaani ule kuna kuwaga na mashindano mengi sana, raia mpaka design kama ngumi zinapigwa kwa sababu tu ya huo mpira ambao unafahamika kama ndondo. Hiyo yote ni moja katika kudhihirisha kwamba kuna vijana wengi sana ambao wanapenda mpira kutoka moyoni na mpaka usoni. Na ndio maana leo kwenye darasa nikaamua kumchukua moja kati ya wachezaji wazuri sana wa mpira wa miguu ambaye anafahamika kama Nsajobu, ambaye anachezea timu ya Villa Squad. Ni pia ameshawahi kuchezea timu kama Azam, Simba pamoja na Yanga. Ameshawahi kwenda pia nchini Ujerumani kwa ajili ya trial kwenye moja kati ya timu ambazo zinapatikana kule. So leo tuzungumza naye kwenye darasa tufahamu mambo mengi sana kuhusiana na mpira wa miguu ambao yeye anaucheza kutoka alivyoanza mpaka sasa hivi, faida gani amezipata, ili wewe ambaye uko kitaani alafu unapenda mpira uweze kuthamini hicho kipaji cha mpira wa miguu ambacho unacho, alafu mwisho siku ufikie mafanikio ambayo amefikia pia Nsajobu. Hiyo ndio point ambayo inapatikana leo kwenye Siz Kitaa ambayo iko sambamba na mtandao ambao unafahamika kama Tigo. Sasa hivi kupitia mtandao wa Tigo wanafanya kitu kimoja kizuri sana. Ukilipia message zako za kwanza tu ile asubuhi zile 10 fast, yani wao wanakudondoshea message za bure siku nzima. So unaendelea tu kuchat na ndugu jamaa na marafiki siku nzima kwa sababu unakuwa na message za bure. Sasa utamaduni wetu unajulikana ni ngoma moja, alafu mimi nikirudi inakuwa niko maskani kwangu kwenye maskani ya Siz Kitaa, nakuwa niko na mchezaji mpira ambaye anafahamika kama Nsajob Castro Dickson, mwananchi wa kawaida ndio jina langu. Nimeanzia pande za Msasani, tukliki hiyo moja nitarudi.
Nilinyamaza kwa sababu nimerudi, kwa sababu nafanya kwa mafans, yeah, na hiyo ndo sababu najua mnani miss nami na wa miss pia kwenye media toka 6 mpaka 7 mjanisikia. Nimerudi kama hivi, real toka tizi na mastyle kama hivi. Ajali mbili hazijaweza kuniweka chini. Hustler wa mtaa yeye bado yupo njiani, bado najiamini, bado nipo nanyi, bila nyie mafans yeah, naamini hakuna mimi, ndio maana I'm so happy kurudi kwenye game. Peace kwa mafans na supporters kila sehemu. Long time homies, long time sana. Jai's blessing nazidi tu kufanya kwenye ajali mbaya na still nikatoka, ndo maana sitochoka hizi cheda kuzisaka. Na hii mic nimeshika toka 99, homie ni zamu yangu, so nipishe kwenye line. Nimehustle sana toka usiku mpaka mchana, wanaficha sura hawa waliobana jana. Ilikuwa kimya kitana, saka hizi dough. You already know it's the kid mwenye killer flow. I miss you, goddamn I miss you. Ni kama navyo miss Ngida Town na Kingston. Nafahamu kuna mengi yamejaa kwenye vichwa, diss za machizi daily kila kukicha. Walizani nimepotea, nimerudi wamejificha. Nilikuwa nimekaa chini na master plan na wakacha. Nilivyoviacha kwenye game bado vija change. Mitaa inanihitaji mimi nilete hizi change. Nimeibuka toka chimbo nikabang na hii track. Okay, waambieni the kid is back.
Kwenye maskani yangu ambayo inafahamika kama maskani ya mwananchi ambayo inapatikana pande hizi za Kinondoni. Leo kwenye Siz Kitaa tuna kitu ambacho kinafahamika kama darasa, na leo inabidi tukae kimichezo zaidi kwa sababu niko na moja kati ya wachezaji wazuri sana wa mpira anafahamika kama Nsajobu. Inakuaje?
Mambo vipi Kitaa?
Kwema kabisa.
Shwari, niambie.
Shwari. Eh bana, wakubwa kwema.
Kama kawa.
Kwema kabisa, kama kawaida.
Draft inaendelea vizuri hapo eh? Fresh. Sasa hiyo kuna vijana wengi sana ambao wako mtaani wanawatazama nyinyi kama kwa mfano wewe ambaye unachezea Villa Squad, wanawatazama nyinyi. Ukitazama nini tatizo hasa liko kwenye wao kufikia kwenye viwango ambavyo nyinyi mmefika kimtaa mtaa?
Kimtamtaa vijana wengi ambao wanacheza mpira bila malengo, kwa sababu mchezaji akishasifiwa leo na mtaani kwamba mchezaji mmoja mzuri, basi anakuwa anachukulia kama ile ndiye mchezaji mzuri as a star kwenye mtaani, basi anakuwa mazoezi yake yeye anamalizia kwa wakina dada wa mtaani nini, inakuwa kirahisi sana kupata wakina dada kama mazoezi anakuwa hayawezi kudeserve muda mwingi
Okay. Kwa hiyo ina maana wako wanaocheza mpira vizuri, lakini tatizo wanacheza mpira fulani wa kuridhika mapema.
wa kuridhika mapema, kwa sababu sasa hivi kama kwa maisha yetu ya Dar es Salaam hapa, mchezaji akiwa mdogo labda na miaka 15 17 hivi anasifiwa mtaani, basi zinakuja timu za mtaani za maskani zinamtaka, zinampa 20,000, bwana twende uende mtaani kwetu uende kutusaidia ndondo.
Kwenye ndondo hiyo. Ehe.
Anapiga ndondo, wanampa 20,000, basi maisha yale anakuwa analizika, kwa sababu jinsi yenyewe sasa hivi 15,000 20,000 anakuwa anapendeza.
Je, na t-shirt fast tu ya 5,000.
Faster anapendeza, basi amekaa maskani kama hivi anapiga story nyingi, mademu rahisi nini, kula kwa baba na mama, yani inakuwa shwari.
Okay.
So kwamba achezi kwamba mimi labda tofauti na watu wa Afrika ni Magharibi, anacheza kwamba yeye anakuwa my real model labda ni Drogba. Sasa yani amezaliwa vile kwamba my real model wake Drogba, basi ataka acheze mpaka amfikie Drogba.
Hem, tujue kwanza safari yako ilivyokuwa mpaka sasa hivi ukafikia hapa ambapo umefika kwa mpira.
Da, ni safari yangu kidogo ndefu, yani ndefu sana. Mimi kwa ujumla nimezaliwa mwaka 1987. Nimezaliwa Morogoro mimi.
Okay.
Na kwenye familia yetu mimi hapa ni mtoto wa tano. Safari yangu ya mpira ilianza tangu shule ya msingi. Nimecheza shule ya msingi. Kwa bahati mbaya shule ya msingi sikuwa sana na malengo ya kucheza mpira, kwa sababu mimi nimecheza kwenye shule moja ambayo shule kidogo ilikuwa ya watoto fulani wenye hela pale Morogoro, inaitwa Nguzo.
Mpunga kidogo.
Hiyo shule kidogo mambo ya mpira ilikuwa mbali. Basi ikawa yani sio sana, nikawa nacheza hivyo hivyo nyumbani nini, lakini mzee alikuwa hapendi mimi nicheze kwa sababu mimi mzee wangu kidogo alikuwa mkali.
Ya michezo ilikuwa so sana design.
Yani mzee wangu mimi akikuona kwenye mpira anakufukuza hatari, yani na bakola uende tuisheni au wapi
Uende tuition, yani naona kama vile mpira unakupotezea time hivi.
kwa sababu yeye mwenyewe mzee mambo ya shule hayakuwa sana. Sasa alikuwa anataka sio wanaye kidogo tuingie sana in deep masuala ya shule.
Kwenye kitabu zaidi.
Sasa kwa bahati mbaya mimi nikaingia form 1 mwaka 2001. Shule moja inaitwa Nguzo, inaitwa Forest form 1.
Yep.
Nilivyoanza form 1 pakawa na mashindano fulani ya sekondari hapo ya mpira.
Ya mpira ile.
Ndio kwa bahati mbaya nikakutana na mwalimu wa shule ya nani ni Makongo, akanambia basi Musa njoo ni Makongo unasoma bure. Ndio mimi naingia pale, ndo safari yangu ya mpira ndo ilipoanza pale.
Kibongobongo huu mvutano wa kwenye club, labda unakuta Simba wanakutaka, Yanga wanakutaka, sijui Azam wanakutaka, maslahi yanakuwa wapi sana?
Mimi kwa bahati nzuri hivyo vilabu vyote ulivyosema mimi tayari nimecheza. Pamoja mimi mdogo, lakini nimecheza Simba, nimecheza Yanga, nimecheza Azam. Kwa bahati nzuri mimi nasema kwamba hizo vilabu vyote hivyo nilivyokuwa nacheza mimi kidogo na high capacity sana ya upeo. Viongozi wengi wa mpira wanapokuwa nakutaka, basi kama vile ni mwanamke unapoanza kumtongoza.
Aha.
Yaani leo hujaongea lolote, amekupiga 200,000, kakupa laki. Lakini ukishaingia pale na labda mnaongea bwana, guarantee yako wewe utakuwa milioni 20, signing fee yako wewe,
Ambayo ni inakuwa ya muda gani?
the whole contract, labda contract yako ya mwaka mmoja au miaka miwili,
Ni unakuta milioni kama ngapi tuseme?
milioni labda 20 mlivyoongea, ulivyoongea wewe naye.
Aha. Wewe ulivyokuwa umetaja bei yako ya kwanza.
Lakini yeye anakwambia kwenye contract yako ya miaka miwili, mwaka wa kwanza nakugea milioni 10 na mwaka wa pili nitakugea milioni 10. Sasa ule mwaka wa kwanza anakugea ndio milioni 10. Unakuta umeingia kwenye timu, ule msimu haukuwa mzuri kwako,
Yaani kuonyesha kiwango kilikuwa kama kimeshuka kidogo.
kimeshuka fulani. Basi wewe unakuwa hata ile ukiwa unadai ile hela yako ya milioni 10 nyingine, anaanza kukwambia kwanza kwenye usajili sisi tunakuacha wewe. Unakuwa tena hauna ile ni nguvu ya kudai. Unasema basi mimi ngoja niende kufanyia mpango kwenye timu, wewe ubaki.
Baki ile milioni 10 yako inakuwa tayari wewe imeenda, kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nikiondoka Simba au Yanga nini mtaani nitaishi maisha mabaya.
Imeenda. Kama inakuwa ni hivyo wakati umesha sign pale, ina maana na mikataba iko very strictly, si ndio?
Mikataba yetu mingi sana unakuwa wachezaji hawapewi kopi.
Kwa nini hawapewi kopi?
Unajua wachezaji wengi wanaocheza mpira wa Tanzania wengi ni uneducated. Unajua mpira ni mchezo fulani ambao wachezaji maskini na wachezaji ambao maisha yao nyumbani hayakuwa mazuri. Sasa anacheza mpira ili aende kuikomboa familia yake ya nyumbani.
Okay.
Sasa wachezaji wengi wanakuwa hawajapata ile elimu bora, hata ambao wachezaji wengi hawajapita kwenye akademi za mpira, kwa sababu unaweza kupita kwenye akademi ukapata elimu fulani hivi, baada hapo ikawa tofauti. Lakini pale unakuwa mchezaji ana elimu, ametoka darasa 7 from nowhere tu amesajiliwa Simba na Yanga, hajui contract in English, hajui lolote, masuala yote yeye ana sign, anaambiwa sign hapa, sign hapa.
Yeye ana sign tu pale basi. Okay. Hilo inaonekana kumbe bonge la tatizo. Anyway, sasa tuje kumnyanyua yule kijana ambaye sasa hivi anatazama darasa ambayo ndio hii sasa la Siz Kitaa. Tunamwamshaje ile ari ya yule kijana ambaye anatamani kucheza mpira akauthamini ule mpira wake ambao anacheza badala ya kuanza kuudharau kwa sababu ya matatizo ambayo yapo?
Vijana wengi sana wanatamani wacheze mpira na wachezaji wengi wana influence ya kuwa wachezaji mpira kama wachezaji wa Ulaya.
Yep.
Lakini kuna misingi gani Tanzania kwa mfano wachezaji wale wafike pale? So kijana anaangalia tu, hata wale ambao wanaosimamia mpira wanakuwa leo hii hawawapi hawa vijana wacheze mpira. Na kutolea mfano, hakuna mashindano ya wadogo ambao under 17, hakuna mashindano Coca-Cola ya wapi?
Si alikuwepo yale nini si Coca-Cola?
Je, baada ya kuipata ile timu ya Coca-Cola iko wapi sasa? Yaani by the time zile hela ambazo zinawekezwa kwenye Coca-Cola ambazo zingekuwa zinawekezwa kwa wachezaji ambao wangeenda kucheza mpira ni Europe, vipaji vingechukuliwa, serikali wangewalipia wao waende kwenye akademi za Ulaya wakacheze mpira. Baada hapo inakuwa ni kwa ajili ya taifa letu sisi.
Serikali imeshindwa kweli kwa huko mlivyopita nyinyi wacheza mpira, inashindwa kuanzisha kitu kama kile cha Azam, hata vitu vitatu kama vile.
Kwanza, jambo la kwanza ni kusaidia jambo moja. Azam wana FIFA agent of football in the world, Yusuf Bakhresa. Na anasoma nadhani kapewa FIFA agent, kuna rules za FIFA agent. Anajua kabisa kwamba mimi FIFA agent nifanyeje ili mchezaji mpira awe bora. Manake wale Azam hawapiti tu from nowhere, yani wanapita kwenye zile misingi ya mpira. Kwa sababu leo hii ni Yusuf ndo mkurugenzi wa Azam. Alafu yeye pia ni FIFA agent. Manake apiti ovyo ovyo, manake ni kutwa anapoenda Ulaya nini, mambo yake ni ya mpira, manake ni business yake na yeye ipo kwenye mpira. Yusuf Bakhresa ameanza kuupenda mpira since he was young. Yaani ana miaka 20, 21 anachukua vijana 2001, 2002 anapeleka Europe wanacheza kombe la vijana. Sasa manake ni mtu ambaye anayejua mpira. Yaani manake Azam lazima iweze kufika mbali, yani lazima itafika mbali, ina watu wa mpira. Even if bado hawajafika vile malengo yao, lakini mimi naamini kwa upeo wangu Azam watapeleka mpira wetu sehemu nyingine.
Okay. Okay, haina noma bana, fresh. Ndio darasa ambalo tunalipata leo kwenye Siz Kitaa. Niko na Mr. Job ambaye ni mcheza mpira wa timu ya Villa Squad. Kirudi tutakuja kuzungumza faida sasa za alizozipata kutoka kwenye mpira kwa muda wote ambao amecheza, pamoja na mengine mengi ambayo yanahusiana na mpira kwenye darasa ambalo linapatikana hapa hapa kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV.
Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji wanajiamini na kipaji, mzugaji kunywa maji, you can stay backstage, siji kuleta lumbano, nazisha tu pambano, huna jis laba humo makamo hili somo ukweli kama mercy, real kama nameless, ujifulia Make up this rest my snitch wanahanya kufanya navyofanya mpaka watakapofanya nitaku nishafanya. I'm always my dreams, ride big dreams, gangsta kwa maniga, my sister big figure, Jumbo be the don Corleone. I can make it money if it's Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana.
Dada Million.
Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana.
Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, cheki navyowafanya wanaanza kuulizana, hiki kijamaa nani kinaongea sana, na wakiniona wanaanza shauliana, eti go bana, oh bana, tuta mtafuta huyu jamaa mchana, kimistari na mabomu ya Mbagala na Yosama, changanya yote ndo utapata ya Montana, na mi ndo pekee naweza kuweka giza mchana, we muulize chofovu anajua bana, wanaanza kugombana wakiniona bana, maana jamaa hawana piga tu dandana.
Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Wanazuga wachezaji kumbe wapiga dandana, wapiga dandana, wapiga dandana. Acha ushenzi, acha mapon, taka vinono tabaki ni Joes. Acha ushenzi, acha mapon, taka vinono tabaki ni Joes. Acha ushenzi, acha mapon, taka vinono tabaki ni Joes. Taka vinono tabaki ni Joes. Acha ushenzi.
Acha vidole vyako vizungumze kupitia Tigo. Tuma SMS 10 zilizolipiwa na ufurahie kutuma SMS bure siku nzima. Tuma SMS na chati bila kikomo na Tigo.
Tigo, express yourself.
Endelea kutumia kalamu pamoja na karatasi yako ama daftari lako, kwa sababu hili ni darasa ambalo tunalipata hapa hapa kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV. Leo niko na Bwana Nsajoba na yuko timu ya taifa pia.
Yeah.
Hivi mpaka kuchaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa kibongo bongo, kuna magumashi yale ambayo tunayasikiaga au ni nini kinatazamwa zaidi?
Kibongo bongo babashi hamna bwana. Mimi nakutolea mfano. Mimi nimecheza Azam, nimecheza Simba, nimecheza Yanga, national team sijai kuitwa.
Kwa nini?
Yaani serious sijai kuitwa. Niko tena na perform, lakini leo nimecheza Villa Squad, timu ya mtaani tu, national team nimeitwa.
Umeitwa bwana njoo.
Na mpaka nimeitwa national team kutoka na rekodi yangu. Rekodi yangu mimi ni kubwa sana kwenye mpira wetu. Mimi ndo mchezaji wa kwanza kwenye Premier League kupiga bao 5 mechi moja.
Bao 5 mechi moja.
Nakupa mechi moja.
Kweli mziki wako hatari.
Na mimi ndo mchezaji wa kwanza kufunga mechi 9 mfululizo. So kama unafunga leo kesho ufungi, mechi 9 mfululizo mimi nafunga tu.
Unapiga vyuma.
Yaani mimi nafunga goli tu. Yaani mechi 9 mfululizo. Mimi ndo mchezaji wa kwanza nchi hii.
Safi.
Sema kwa sababu mimi hapa niko Villa, sio mchezaji wa Simba au Yanga, ndio maana hawaandiki hivi vitu.
Inawezekana Usimba na Uyanga ukawa unachangia sana kupoteza vijana wengi ambao wanapenda mpira wako mtaani.
Kwa ajili ya waandishi wa habari. Unajua mwandishi wa habari yote, sengine hata wewe Castro, wewe Simba au Yanga. Mimi siamini kuna mwandishi wa habari anayependa Azam.
Kivipi bana hapo?
Kweli nakwambia hamna mwandishi wa habari anayependa Azam. Kwa sababu ile ni tayari ni Simba na Yanga ndo baba ndo mama. Sasa Simba na Yanga, yule mwandishi wa habari ambaye anajifunza uandishi anakuwa Simba au Yanga. Sasa maana yake kama Simba anaposhinda anapata sehemu yake ile ya kuonesha mapenzi yake. Ndio maana anaandika leo sehemu kubwa Simba ya ua.
Kwenye gazeti.
Anyway, tuje kwenye nani sasa, kwenye faida ambazo umezipata tangu ulivyoamua kwamba ulivyoamua kuupa thamani mpira ambao wewe unaamini kwamba ndo kama ilikuwa ndo kitu chako ambacho kinaweza kukufikisha pale ambapo wewe unataka. Faida tu za moja kwa moja.
Mpira kidogo umenisaidia sana. Mpira umenifanya niende worldwide, sehemu nyingi nimeenda. Mpira umenifanya mimi nipate sehemu yangu ya kujistiri. Sijamaliza lakini naushukuru mpira.
Ambayo ni
kama nyumba hivi. Mpira leo umenisaidia niwe na duka langu ambalo linaniingiza kidogo shilingi 10, shilingi 15.
Ambalo linaitwa
Msa Job Classic Wear.
Liko
maeneo Amanga.
Okay.
Msasani.
Safi. Sasa hizo ni faida tu ambazo umezipata wewe kama wewe baada ya kuona kwamba mpira ndio kitu ambacho kinaweza kikakutoa design. Turudi sasa kwenye wacheza mpira wengi ambao kibongobongo wanapata nafasi ya kwenda kucheza kule ambako labda ni timu za nje huko. Kwa nini kuna na kama longolongo nyingi sana au ni lugha tu ambazo tunaziona kwenye magazeti na vitu kama hizo?
Mimi siamini kama mpira. Kwanza nikupe siri moja Bwana Castro. Mimi mwenyewe nishaenda trial. Mimi nimeenda trial Germany. Na nimekaa Germany within 6 months. Najua trial inamaanisha nini.
Ehe, twende.
Umeona? Trial hamna lugha. Unapoenda Ujerumani basi wewe kama unazungumza Kiluguru basi anatokea mtu anajua Kijerumani na Kiluguru.
Anakuwa anakuelewesha wewe fresh.
Anakuelewesha wewe uelewe. Na lugha mpira ni moja. Kutoa pasi, fanya hivi, penetration ndo hizi hizi, lugha ndo hizi hizi.
Hamna cha najua Kiingereza, Kifaransa, anajua nini.
wala anajua Kiingereza, wala anafanya hivi. Mpira ni mwenyewe uwezo wako. Sema jambo moja ambalo linakuwa wachezaji wengi wa Kitanzania hawawezi kufanikiwa. Kwanza tunakuwa hatujajitayarisha 100% kwenda for the trial. Pili, hatuna meneja ambaye anayejulikana duniani kama vile wakina Paul Mendes wale. Meneja kimfano anamiliki wachezaji 100. Unajua meneja kama yule akienda kwa Ferguson au kwa nani, Ferguson at least anakuwa asemi kwamba mchezaji huyu anajua, ana uhakika kwamba yule meneja anajua wachezaji, yani hana doubt na yule meneja.
Okay.
Umeona?
Yep.
Na nikupe siri nyingine ambayo Watanzania mimi nadhani hawajui. Makocha wengi Ulaya hawapati hela nyingi kwenye mikataba yao. Wanapata hela zao kwenye transfer ya wachezaji.
Kwamba kumhamisha au kumsajili mchezaji aingie kwenye
Ndio na yeye anapata kwenye akaunti yake hela.
Okay. Yeah, hiyo kitu hata mimi nilikuwa sifahamu bana. Sasa nini ambacho kisababisha umeenda trial kama miezi 6 umerudi alafu kimya?
Mimi nimeenda trial 2007. Nimeenda trial kwa bahati mbaya mimi nilivunjika mguu.
Okay.
Wakala wangu mimi alikuwa ni Mtunis, jamaa mmoja anaitwa Al Hassan El Jabri. Yule jamaa alikuwa ni yupo kwa ajili ya business. Yule jamaa alinitelekeza mimi Germany. Mimi nika naishi hotelini, jamaa kanikimbia. Namshukuru tajiri mmoja ambaye anamiliki Oilcom Tanzania nzima. Anaitwa Islam. Huyu jamaa ndo mimi kanitoa Germany kanileta hapa.
Kwa hiyo issue ya kuvunjika mguu ilitokea wakati bado haujapata majibu ya kwamba tunakuchukua au ilikuwaje?
Mimi kila jambo lilikuwa kwa sababu mimi ni kwenye trial yangu mimi nilipata bahati ya kuvaa jezi ya Borussia Dortmund. Mimi mpaka ninazo ni snipe kabisa. Nimepiga picha na Steven Pienaar ambaye yupo anacheza Everton. Yupo tayari Borussia Dortmund. Mimi nacheza naye nilikuwa.
Kwa hiyo ulipata bahati ya kucheza mechi kadhaa lakini.
Mechi kadhaa nilipata bahati na nilikuwa nimekubalika sana.
Na ukaendeleza ile rekodi ya kupiga magoli kwenye kila mechi au ikawaje?
Yaani kwa bahati mbaya mimi maisha yangu mimi naona nimezaliwa kwa ajili ya kufunga. Mimi bwana nikiingia uwanjani bwana nikiona nisipofunga basi mimi nakosa raha sana. Hakuna ni mwaka nilokosa raha kama niliocheza mianga ni msimu ulioisha. Nilicheza mechi karibia 15 sijafunga. Na baadaye 15 sijafunga ambao maishani mwangu siwezi kusahau ni mpaka nakufa.
15.
Lakini nikaja kujua baadaye tatizo lilikuwa nini. Ndio football of Tanzania. Nikaja kujua.
Kama watu walipuliza kidogo.
Mimi sijui, lakini ndio football of Tanzania nikaja kujua kwamba matatizo kweli mpira wa Tanzania upo.
Okay.
Haina noma. Kwa hiyo tutegemee nini sasa kutoka kwa Nsajobu ambaye kashafikia hatua hizo ambazo wamefikia? Labda wewe kama wewe ukitazama kuna ndoto zaidi ya hizo ambazo ushafikia.
Yaani kwa bahati nzuri, ngoja leo labda niwaambie ambao washabiki wanaangalia na ambao kwa bahati nzuri mimi tarehe 8 mimi nasafiri tena mwezi ujao.
Okay.
Nenda Ufaransa. Kuna timu mimi nimepata, nitakuwa trial ya mwezi mzima pale.
Okay.
Ambapo najua ligi kule inakuwa tayari imeisha, ndo kule mimi naenda kufanya trial for mwezi mzima. Mimi naamini kabisa kwamba mpira ndo huu tu.
Safi.
Kwa sababu mimi najua nikienda kufanya trial nitakuja kuisaidia nchi yangu kwenye mechi ya qualifiers za kwenda World Cup.
Okay. Haina noma bana. Kila la heri bana.
Haina no, inshallah bwana.
Fresh. Huo mpira ambao wewe unaucheza huko kitaani ambao unaitwa ndondo, inabidi kama ili darasa la leo likuhusu sana uendelee kuuthamini ufikie mafanikio ambayo Nsajobu kafikia, alafu tuendelee tu kuuthamini mpira ambao tunaocheza, kwa sababu pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuingizia mkwanja mzuri sana, na mwisho wa siku ukatusua na ukakuita PDG na majina mengine ambayo wanaitwaga watu wenye mkwanja. Pointi ya msingi, endelea kutumia mtandao wa Tigo ambao sasa hivi pale ambapo unalipia message 10 za kwanza zile za asubuhi zile unawasalimia washikaji faster tu wanakumwagia tu message za bure siku nzima, unaendelea kuchat na ndugu jamaa na marafiki kiroho safi kabisa. Asante pia kwa Robi One Fashion, wanapatikana pale Kinondoni Studio Kona kuelekea Mwananyamala. Kuna mzigo mpya uko pale ndani, ingia pale upige shopping yako, maisha yaendelee. Lakini Azizi International Barber Shop pia wanapatikana Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, wao pia wana support kubwa sana kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV. Majembe yangu ambaye napiga nao kazi, namzungumzia Ezra Katunda Juma pamoja na Jora Mnyaumba, muite Young Joe, pamoja na wewe pia ambaye unatazama kila siku Siz Kitaa ya Clouds TV bila kuchoka. Mawasiliano yetu ni yale yale. Casto Siz Kitaa ni group ambayo iko Facebook, lakini blog yetu pia inatumika kwa mimi na wewe kuwasiliana pamoja na namba ya simu. Hata tukikutana mtaani pia tupeane hizo comments, tusiogopane tu ili tuendelee kufanya heshima ya Kitaa kiroho safi endelee kukaa vizuri. Kama unataka nikualike kwenye maskani yangu, chekiane tu kwenye mawasiliano, alafu unadondoka hapa ndani tunapiga mastori kibao pamoja na michezo kama vile draft bao na mengine hayo mengi sana. Casto Dickson, mwananchi wa kawaida, ndio jina langu. Tutakutana tena kesho kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV kama kawa.
Kila binadamu ana kipaji, tofauti ni uwezo. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. I got my own talent, you got your own. Don't be a hater, let's work together. I got my own talent, you got your own. Don't be a hater, let's work together.
Kila mtu na kipaji chake, mpango wake, kivyake vyake, ana make deal michongo kwa staili yake. Binadamu hatufanani, bigi kombo shaniona, mchizi nimesimama, nimeshona kila kona. Watoto wadogo wanaleta dharau, ujanja kachumbari kukaa juu ya pilau, washajisahau kuja kwangu mimi washapata wokovu, airi 50 nzima kuliko mia mbovu. Nishachapika sana mimi, nishafuta makovu, masnichi shawaona, mejazana kila kona, nadhani ushanisoma uwezo wangu mimi, naanza kujitapa, nipo kwenye ndinga, wao wanapiga kwata, washaanza kulia kabla sijawachapa. Ukitaka kuniona TMK ndiyo chata, yani faster.
Kila binadamu ana kipaji, tofauti ni uwezo. Kila binadamu ana kipaji, tofauti ni uwezo. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. I got my own talent, you got your own. Don't be a hater, let's work together. I got my own talent, you got your own. Don't be a hater, let's work together.
Kipaji changu kinaendana na uwezo, nafanya kweli mpaka naleta mzozo, na kataa nakubali kwamba hii ni hatari, yani haina dosari, tamu kama asali, we kisiwa mi bahari. Ufuate mziki huu, uko chini niko juu, iwe kuberia matambu mpaka kiteleweka, tazidi tukofeka, kinuna menacheka, kitonga na pepeta, acha niende nao, niende jino kwa jino, wakiuliza mlishani nitawajibu bwino, yani haina wasama wala haina kubana, kipaji na ndalama, siwezi kujirahisi hata kama ukinidis, bado haijawa case, nipo na act next, napunguza vishawishi na ukubali upis kama nature na halisi, kama nature na halisi.
Kila binadamu ana kipaji, tofauti ni uwezo. Kila binadamu ana kipaji, tofauti ni uwezo. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. Huwezi kuwa kama mimi, nami siwezi kuwa kama wewe. I got my own talent, you got your own. Don't be a hater, let's
Nenda uroge, jitahidi wezi kuwa kama mimi.
Yeah, zamani cha mwenzangu, Mungu kanipa changu. Oh yes, I can fly, nitashika mawingu. Uwezi fuse wangu, watafuate nyayo zangu, nikipita na cha kungu.
Acha vidole vyako vizungumze kupitia Tigo. Tuma SMS 10 zilizolipiwa na ufurahie kutuma SMS bure siku nzima. Tuma SMS na chati bila kikomo na Tigo.
Tigo, express yourself.